Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetoa siku 6 kwa watu waliovamia na kujenga katika maeneo ya kingo za mto Mbezi kubomoa wenyewe, na wanamshikilia mmiliki wa kiwanda cha Stone Block raia wa Uturuki Idrisa Kopoki kwa kukiuka maagizo ya serikali ya kubomoa jengo la kawaida. Taarifa yake Jamal Hashim anaeleza.
Ya watendaji kwa viongozi wa serikali na mashirika ya umma pamoja na taasisi sasa inaonekana kama kuongezeka, na hii imejidhihirisha leo katika eneo hili la Mbezi Kawe jijini Dar es Salaam baada ya maafisa wa Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira kufika eneo hili. Kubwa na lilojiri hapa ni hili hapa.
Umepata barua yetu?
Ndio, tumeshughulikia pia.
Kwa nini sasa hujatii agizo ulilopewa?
Tumeshughulikia hiyo karatasi zote.
Haujafanya. Tusibishane. Ulipata barua ya serikali ambayo wewe afande, afande.
Sawa, tumeshughulikia karatasi zote. Alafu naomba kuleta hizi dokumenti, mimi nimeshughulikia kukuonyesha.
Aje huyu. Mfanyakazi wako alete. Huyu alete.
Sasa yeye hajui mimi nimeshughulikia mwenyewe.
Tunataka building permit.
Sasa nitachukua kutoka ofisini na kuja hiyo nini? Rafiki yangu, nitachukua kutoka ofisi yangu nitakuja sasa hivi.
Mpeleke achukue.
Sasa hivi hamna shida.
Mpeleke achukue.
Nikiwa katika kiwanda hiki nimeshuhudia ujenzi wa kiwanda na baadhi ya nyumba katika eneo hili la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam.
Kuanzia hizi hapa zilizoko hapa, tunaongea kwa uhakika, watu hawa wote hawana building permit, watu hawa wote hawana hati hata moja, watu hawa wote wako hapa wamevamia mto, wako hapa kinyume cha taratibu. Kwa hiyo majengo haya yote pamoja na huyu Stone Block ambaye alitufanyia jeuri, alikataa kutii maagizo ya serikali, tunawapa muda wa siku 6 wao wenyewe kwa muda wao wenyewe wawe wamebomoa nyumba zao, kwa sababu watakuwa wameondoa wao wenyewe katika hali nzuri.
Lakini mmiliki wa kiwanda hiki anasemaje? Ni nini kinachokufanya leo?
Hamna, sijui rafiki yangu.
Eh? Kitu gani ambacho kimekufanya ukatia nguvuni?
Sijui, tunasikiliza pale Kawe.
Eh?
Hajanimwambia bado, sijui.
Mtazamaji wa Azam TV, wameshamtia nguvuni mmiliki wa jengo hili na sasa anaelekea katika kituo cha polisi. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.